Kwa majina naitwa Dr. Jeremia, ni daktari msaidizi kwenye zahanati ya Osaya. Hivi majuzi tujifunza kwa habari ya PID kwa kibakia, kwa hiyo leo tutakimalizia, lakini tukakukumbushana kwamba tulisema PID ni ugonjwa ambao unashambulia via vya mwanamke vya uzazi, lakini tukasema kwamba ni watu gani ambao wapo kwenye riski kubwa ya kupata ugonjwa kama huu. Tukasema ni wale watu ambao walianza masuala ya kufanya seksi wakiwa kwenye umri mdogo, lakini wale watu ambao wana wapenzi wengi, tukasema sexual partners wanakuwa ni wengi sana. Lakini pia tukasema wale watu ambao wana immunity yao ipo chini, kinga yao ya mwili ipo chini, inawezekana kwa magonjwa mbalimbali kama vile labda mtu ambaye tayari ni mwathirika wa ugonjwa wa ukimwi, lakini pia tukasema kwamba yupo kwenye hatari kubwa ya kupata shida kama hii. Lakini pia tukasema wale watu ambao wanajifanyia seksi kwa kutumia mikono au kutumia vifaa, kwa mfano vile mtu anachonga tu mti anajifanyia tendo, huyo mtu tukasema wapo kwenye riski kubwa sana ya kupata shida kama hii. Lakini tukasema tuliona dalili gani tunasema kwamba hii ni PID. Tukasema kwamba inawezekana mtu akaja na kwambia kwamba anapata maumivu makali sana wakati wa tendo, lakini pia anakuwa na maumivu makali ya kiuno na mgongo. Mwingine siku zake zinakuwa zinachenga, yani siku zake mwezi ukaona mwezi hajaona, zinakuwa siku za maumivu sana, anakuwa kwenye hedhi au tuseme period, anapata period yenyewe maumivu makali sana. Wakati mwingine akapata damu nyingi au damu zikawa kidogo sana. Kwa mambo kama hayo yote tukasema kwamba hizi ni dalili tosha za PID. Tukaangalia sasa kwa mtu ambaye hajatibu ugonjwa huu, ameona dalili zipo lakini sasa hajatibu, atapata shida gani? Tukasema cha kwanza anaweza akapata labda tuseme mimba ambayo inakaa nje ya mfuko wa uzazi, tuseme ectopic pregnancy. Lakini pia inawezekana huyu mtu akaenda akapata infertility, yani akashindwa kupata tena mimba tena kwa wakati mwingine kabisa. Kwa hiyo sasa leo tutaenda kujifunza hapo tulipo tumeishia, tukasema kwamba kuna nitajikingaje nisipate ugonjwa kama huu. Cha kwanza kabisa tukasema kwamba ni lazima ukishaona dalili kama zile nilizokuambia hapo awali, ni lazima uwahi hospitalini. Sio kwamba early detection and treatment, uwahi hospitalini kwa kugundulika tatizo kwa mapema pamoja likafanyiwa matibabu ambayo ni sahihi. Kwa hiyo ukiona dalili kama hizo, upo eneo hili la Itigi au jirani na Itigi, basi fika Osaya Dispensary kwa ajili ya matibabu bora kwa afya bora. Lakini pia jambo lingine ni kuwa na safe sex. Tunasema kwamba tendo ambalo liko safe, ambalo liko salama. Tendo ambalo liko salama ni tendo aina gani? Cha kwanza kabisa uwe na mpenzi mmoja, yani tuepuke ile kuwa na wapenzi wengi au tuepuke na mchepuko. Lakini pia tutazingatia na usafi wa tendo lenyewe. Sio kwamba baba katoka huko ametoka majasho yake, mama naye katoka huko ametoka majasho yake, amefika anafanya tendo, inakuwa bado hamjazingatia ule usafi. Sasa kwamba angalau tuwe na safe sex. Baba mlinde mama, mama mlinde baba. Lakini pia jambo la tatu, nitajikingaje na ugonjwa huu? Sasa ni usafi wa mwili. Kwa wewe mama, usafi wa mwili, jinsi gani ya kujihudumia baada ya kutoka kwenye kufanya haja kubwa au umetoka kufanya shughuli mbalimbali, ni namna gani ya kujifanyia usafi. Tukianza na namba moja, umetoka kujisaidia haja kubwa. Wengine sawa, tunaweza tukajisaidia. Baada ya hapo kujifanyia usafi, unakuwa unajifanyia usafi wa kutoa uchafu nyuma kuleta mbele. Hiyo inakuwa ni risk factor sana ya kupata ugonjwa wa UTI, ambao huo ukitaka kufuatilia kwa ndani zaidi unaenda hadi kwenye PID. Kwa hiyo sasa njia sahihi ya kuifanyia usafi baada ya kujisaidia ni ile ya unatoa uchafu mbele unapeleka nyuma. Hiyo ni njia mojawapo ambayo itakusaidia wewe kuepuka na ugonjwa huu au kuepuka ugonjwa wa UTI pia, maana vinaingiliana. Lakini pia jambo lingine ni kwa baba. Baba, umetoka kufanya kazi, umetoka jasho, ukifika usianze kumtafuta mama kabla ya kujifanyia usafi. Sawa, ni haki yako, lakini inapaswa ufanyie usafi kwanza, sababu kujikinga na magonjwa mengine. Umetoka jasho sana, unafika unafanya Na mama naye ametoka jasho. Kwa hiyo unakuwa wale wadudu unawachukua unawapeleka kwenye mlango wa kizazi wa mama. Mwisho wa siku nampelekea magonjwa kama hayo, ataanza kwa kuhisi kama anasumbuka, labda kiuno kinamsumbua, mgongo unamsumbua, wakati mwingine hedhi inakuwa inasumbua. Mama anakuwa anaanza kusumbuka na vitu kama hivyo nilivyoelezeni hapo. Kwa hiyo sisi kama jukumu letu ni kukupatia ushauri wa haya mambo kama hayo. Ukiona dalili kama hizo, basi fika Osaya Dispensary kwa ajili ya matibabu bora. Utatibiwa vizuri na utapewa ushauri zaidi ya hayo yote ambayo nimesema hapo. Inawezekana mambo mengine, labda kuna magonjwa mengine pia utashauriwa. Karibu sana Osaya Dispensary kwa ajili ya matibabu bora kwa afya bora. Asanteni sana. Naitwa Dr. Jeremia, nipo Osaya Dispensary.
Wapi faraja wahitaji imepewa nguvu na Asma Mini Supermarket Itigi.
Tarehe 1 mwezi wa kwanza,
Tunaiomba jamii iweze kutusaidia. Wanapotusaidia sisi, na sisi tunaweza kuwasaidia watoto watoke hatua moja kwenda hatua nyingine.
Itigi TV tunasimama na mioyo ya upendo, tuwafikie wahitaji.
Itigi TV kwa kujali na kuthamini watu wenye mahitaji maalum. Tuungane kwa pamoja, mimi, wewe na yule, tukawape faraja wahitaji.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.